Asalamu alaykum mzee wangu.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Pongezi kwa masiku haya 9 matukufu.
Masiku 10.
Masiku 10. Wengi tunasema walayali al-ashir.
Walfajiri Ni siku 10.
Basi wengi tumenakili ni masiku 9, ile ya 10 tunakuwa tunaya.
Ya 10 ile ya Idi. Mwezi mosi mpaka ile ya Idi yenyewe pia imo katika masiku 10 haya. Walfajiri Walayali na ashir.
Walayali al-ashir. Sawa.
Ya 9 ndo Arafa.
Sawa.
Karibu bwana.
Shekhe, siku ya leo imekuwa tokea masiku 10 haya yameanza, watu tumekuwa na utaratibu mwingi wa kwenda kuzuruzuru makaburi. Kuwatembelea mabwana wakubwa waliotangulia, wazazi wetu na kadhalika. Hili limekaaje Shekhe hili?
Kwa sababu jambo la kuzuru na kuwaombea Mungu maiti ni jambo la kheri. Ni moja katika mambo Ya kheri.
ya kheri.
Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza akapinga ziaratul qubur. Kwa sababu hata watu wanaondoka hapo tunaenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mambo ya ziara yalikuwa siku nyingi tu. Kwa hiyo ni jambo la kheri. Na kwa nini liwe katika siku hizi 10? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuainisha katika ile hadithi inayojulikana sana inayozungumzia hizi siku 10.
10.
Amesema Mtume hakuna siku katika siku za mwaka mzima ambapo mtu akifanya jambo la kheri anapata malipo makubwa zaidi ya siku 10 hizi. Labda mtu aliyokwenda kupigana jihadi kisha akafa huko huko. Lakini kinyume na hapo hakuna siku inayoshinda thawabu katika siku 10 hizi. Hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo wanachuoni wote huko wanaijua.
Ndio.
Umefahamu? Hakuainisha, akasema tu al-amalu salih, jambo jema linalofanywa katika kipindi hiki huwa bora zaidi, jambo jema.
Jema.
Hakusema jambo fulani.
Jambo fulani.
Umeona? Wanaona watu wanafunga. Kwani Mtume alifunga katika siku 10 hizi? Ushaelewa? Lakini yeye Mtume amefungua mlango tu watu wafanye Kheri tu, kusoma Qur'ani, kufunga, kutoa sadaka, kutembelea wagonjwa, kutembelea watu, ili mradi kusomesha.
kheri.
Hata hichi tunachokifanya hapa sasa hivi madamu tunaifanya katika siku kama hizi, miongoni mwa hayo kuzuru makaburi, kuwaombea Mungu wazee wetu na mashehe zetu, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe jambo kama hilo. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tahqiranna minal ma'rufi shay'a, usidharau chochote katika mambo mema. Damu na hili ni jema, lifanye. Sasa ni jambo jema, Mtume akasema tusilidharau. Je, tukilifanya hilo jema katika masiku 10 kama haya? Kwa hiyo jawabu ni kwamba kwa nini? Kwa sababu ni jambo jema. Kuzuru makaburi ni jambo jema.
Jema.
Al-amalu salihu hilo.
Sasa kama ukiwa kama sahibu yetu, mzee wetu, kipenzi chetu, tunakuja kupata faida kupitia kwako wewe yanayokuwa yanatuzongazonga mitaani, kwenye mitandao na kadhalika, wewe ndio kimbilio letu. Sasa Lakini je, hili la kuzuru makaburi limethibiti?
Tuombe Mungu. Kuthibiti na kutothibiti kwamba Mtume alifanya, hata kama hakufanya, kwa sababu wanasema kisheria atarku la yani tahrim. Kuacha kufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo fulani, kule kuacha sio dalili kwamba ni haramu.
Ni haramu.
Kuna vitu vingi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvifanya na sio haramu. Haimaanishi kwamba madamu Mtume hakufanya makhsus. Nadhani naulizia kitu hicho.
Hicho
hakufanya makhsusi Mtume sallallahu alaihi wasallam kutembelea wazee wake au maswahaba waliotangulia mbele ya haki katika siku 10 hizi. Tufanye, hakufanya.
Hakufanya.
Na kule kutofanya kwa mtu aliyosoma fiqh hii haimaanishi kutofanya kwake ni haramu.
Haramu.
Kwa sababu kuna mambo mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya, lakini sio haramu.
Haramu.
Kuna mambo ameyawacha kuyafanya saa ingine kwa kuwaogopea watu kufaradhishiwa na Mungu. Yapo hayo.
Kama
kwa mfano Mtume aliwahi kuzungumzia habari ya mswaki, kupiga mswaki kabla ya kuswali. Alisema wazi, laula an ashuka ala ummati, mona hilo, lau sio kuwaonea uzito watu wangu ningewaamrisha, lakini jambo jema, akaacha kutuamrisha. Akaacha Swala ya tarawehe hakuiswali mfululizo, akaacha.
kutuamrisha.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna mambo ameacha kwa kuogopewa yasije ikafaradhishwa.
Kufaradhishwa.
Umeona?
Ndio.
Lakini kuna mwingine ameacha kwa sababu naye Mtume ni sallallahu alaihi wasallam, yeye ni binadamu na binadamu hapendi vyote.
Kweli.
Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo aliacha kufanya. Mfano aliwahi kualikwa pahala chakula cha mnyama anaitwa dhabyu. Ni kenge. Wale makenge jabali wale. Ndio kuna makenge wa majini na kuna makenge wanakaa katika milima.
Kwenye milima wale
katika sheria yule anaitwa yuru. Kiswahili yuru. Yule analiwa. Kenge yule analiwa. Tofauti na kenge wewe. Alienda pahala Mtume akaekewa supu ya yule. Akaacha kumla. Vipi sasa? Mimi simpendi tu. Kweli ni halali lakini simpendi. Kwa hiyo kutomla kwake yule
haikuwa kwamba ni haramu.
Ushaelewa? Iko namna hiyo. Kwa hiyo atarku la yani atahrimi, shedoto kutofanya Mtume chochote hakumaanishi kwamba ndio Haramu.
haramu.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo aliwahi kuyaacha kwa kuangalia kuna lingine labda bora zaidi kuliko hili, akaacha ile. Kwa mifano iko mingi, muda hautoshi. Nitakupa mfano. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa mashindano ya Qur'ani?
Hakuwahi.
Akaweka majaji, zawadi, MC Uwanjani hivi.
hakuwahi. hakuwahi. Hapana.
Kwa hiyo kwa sababu hakufanya ni haramu?
Hapana, haiwezi kuwa haramu.
Haiwezi kuwa haramu.
Sababu si Qur'ani ya Mwenyezi Mungu hii.
Ni jambo la kheri.
Kheri, ndivyo.
Umeelewa? Al-amalu salih. Kwa hiyo hatukatazwi sisi kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam kulifanya pale tunapoliona ili jambo lina kheri ndani yake na ni jambo jema. Kwa hiyo siku 10 hizi tunatakiwa tufanye mambo mengi. Ndio maana wazee wetu kwa hikma zao, umeona, tangu zamani, tangu salafu na saleh, walikuwa ikifika siku kama hizi, siku 10 hizi, tunatakiwa tuzifanye kama mfuko wa kutia mambo yetu kheri.
ndio, Allah,
kwa sababu hizi ni nafaha, nafahatu zamania. Kwa hiyo hapa unachoweza kusema, kama utasema bismillahir rahmanir rahim nyingi fanya, Qur'ani nyingi soma, Sadaka nyingi toa, itikafu nyingi kaa, Kuzuru sana makaburi, nenda, Tembelea wagonjwa, nenda hii Mtume alifanya hivi, utakuwa hujaelewa.
Soma. toa, swali, kaa. Nenda.
Mwenyewe kasema ma min yaumin al-amalu salihu fihi khairun min hadhihi al-ayyam. Hakuna siku yoyote mtu kufanya jambo jema itakuwa linapendeza zaidi na lina thawabu nyingi kuliko siku 10 hizi, jambo jema lolote. Ndio akasema al-amalu salih kwa alifu na lamu. Kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu, ile lamu inaitwa lamu ya istighraq.
Allah, Allah.
Al-amalu salih inamaliza matendo mema yote. Labda unaambie kuzuru makaburi sio jambo jema,
Ni jema.
Lakini kama kuzuru makaburi ni jambo jema, ndio wakati wake upi.
Ni jema. Jema sana. Jema sana.
Kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakufanya maadamu kaeleza.
Asante sana. Basi bwana, sisi bwana, mimi binafsi yangu Sheikh, kwa hili nikutakie shukrani na nikuombee dua Mungu akupe umri na afya inshallah.
Wajibu wetu la anasema la shukra ala alwajib. Mtu ashukuriwe kwa wajibu wake, ni wajibu wetu. Na tunachotakiwa si kukumbushana kama hivi, kuelezana. Na labda kwa kumalizia, hii dini haitakiwi itiwe mikazo.
Ndivyo.
Ad-dinu yusrun. Lan yushadda hadha ad-dina ahadun illa ghalaba. Mwenyewe sallallahu alayhi wasallam anasema dini ni kitu chepesi sana sana. Hakuna atakayeweza kuitia mikazo dini hii isipokuwa itamshinda. Kwa hiyo usiwatilie watu mikazo. Mtume hakufanya, Mbona mnakwenda?
Hakufanya.
Hakufanya, lakini kaelekeza. Kuna kitu kinaitwa talmih wal ishara. Hii hadithi Ndio maana tunasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa jawamiul kalim. Mwenyewe anasema utitu jawamiul kalim, nimepewa maneno mafupi yenye maana ndefu.
Allah.
Nimepewa na Mungu maneno membamba yenye maana pana. Kwa hiyo neno moja la Mtume sallallahu alaihi wasallam unaweza kwenda nalo wewe mpaka kiyama hujalimaliza.
Allahumma
Al-amalu salih kwa alifu na lam kuonyesha hapa fanya kile unachokiona hichi ni kitu
chema,
jambo jema. Tumeelewana Sheikh Doto?
Nimefahamu sana.
Basi usio na wasiwasi bwana.
Nimefahamu sana.
Kwa hiyo kutoka hapa mpaka siku zijazo wewe endelea kufanya mambo mema. Ikiwa kuzuru makaburi, kwenda kufanyaje sijui, kukesha usiku, Wewe Allah kujenga msikiti, kujenga madrasa, kunisaidia hata mimi shehe wako ukaja ukanipa 10,000 hapo Al-amalu salih.
Ndivyo. Basi Kipande kidogo. Imo hiyo. Imo hiyo basi. Basi imo hiyo. Imo hiyo kwa maneno haya Sheikh.
Mbona nipe makaratasi?
Mzigo huu hapa Sheikh.
Mzigo mtosha.
Mzigo.
20.
Ile mzigo mzigo.
Sasa al-amalu salih.
Ndivyo.
Hapo mmepata yani thawabu zake hizi. Mwenyezi Mungu. Na mimi nitatafuta hapo hapa nitampa mtu na mimi.
Allah.
Iwe tunagawana thawabu.
Tunagawana thawabu hapa hapa.
Jazakumullahu khair.
Allahumma amin.
Basi.
Asante.
Shukran.
Asante sana.